Kwanza niseme tu, kwanza nianze kwa kushukuru sana kwa zawadi nyingi sana. Naamini na wenzangu sasa tuliotoka wote mkoani watapata kitu cha kurudi nacho nyumbani, na mimi nitahakikisha kila mmoja anatoka akiwa na furaha kwa kile ambacho kimepatikana. Mimi niwashukuru sana kwa zawadi nyingi. Nimekuwa kiongozi, nimekuwa katibu mkuu, nimezunguka nchi nzima, nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa sasa mkuu wa mkoa. Sijawahi kupata zawadi kama nilizopata leo hii. Hii ni mara yangu ya kwanza nimepata zawadi. Sasa mpaka naanza kufikiria huku itabidi niache kuja kwa sababu sasa adhabu itakuwa kubwa nikija tena, si ndio? Nitakuwa nawapa mzigo mzito. Naonyesha upendo mkubwa sana kwetu. Sisi tuwaahidi, kwanza tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu na tutawaombea kweli kweli. Mwenyezi Mungu ajazilizie maradufu pale mlipopunguza. Lakini la pili, tuwaahidi kuwahudumia kwa dhati ya mioyo yetu, kwa sababu mmeonyesha upendo kwetu na sisi lazima tuurejeshe upendo maradufu yake. Lakini zaidi ya yote, niwashukuru sana viongozi wa wilaya hii. Nilisema jana nikiwa kwenye kata ya mwenyekiti wa halmashauri, nimejifunza jambo kubwa sana huku. Mimi nikiwa katibu mkuu, wilaya iliyokuwa ina migogoro kuliko wilaya yoyote kwenye uongozi ilikuwa wilaya ya Songwe. Uongo Mlugo? Ilikuwa kila siku lazima nipate malalamiko ya wilaya hii. Ndio maana mimi Zaituni hatoki mdomoni, Mlugo hatoki mdomoni, na ndio maana huyu jamaa nilivyoona tu Mheshimiwa Rais amemteua nikamwambia njoo tukae nikwambie mbinu za kwenda kuishi kule. Kuna mambo ya msingi lazima uende ukayazingatie na kuyajali. Zingatia wenyeji, zingatia viongozi wenzio, ishi nao. Nimekuja nimepita kote. Nilisema jana na nirudie. Hii ndio wilaya na jimbo la kwanza mbunge kaacha bunge, amekuja tuzunguke naye. Na naamini huyu mbunge mwanzoni wakati anakuja alikuwa anasema hivi, hili jamaa likoje likoje, lakini leo naamini tunaachana, atakuwa amepata sura tofauti na picha tofauti ya hili jamaa. Linaitwa mkuu wa mkoa. Kazi ya kiongozi ni kufanya kazi na wenzio, ni kushikamana, kushirikiana, kuheshimiana na kujaliana bila kuzingatia umri, cheo na dhamana mlizonazo. Sisi wote Mwenyezi Mungu katuumba sawa, kweli si kweli? Kama mwanaume ni mwanaume na mwanamke ni mwanamke. Tofauti yetu kwenye makuzi, kila mmoja kajifunza la kwake, lakini ubinadamu wetu wote uko sawa sawa. Mimi niwaambie, sijawahi kupewa zawadi nyingi namna hii, mpaka tunafika mahali nashtuka, nasema hivi kweli nastahili kupewa? Mmenionyesha ukarimu wa tofauti sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa DC, nashukuru sana Mheshimiwa mbunge, nashukuru sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa chama, waheshimiwa madiwani, viongozi wote, watendaji mkiongozwa na mkurugenzi, kwa upendo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni. Kwenye majumuisho, Mheshimiwa mbunge ametukamilishia kazi ya majumuisho na DC akaihitimisha. Amesoma yale tuliyokubaliana kila eneo, amesisitiza mambo yale ya msingi ambayo tumekubaliana, na mkuu wa wilaya akamalizia, na sisi tuhitimishe kwa kusema hayo ndio majumuisho yetu ya ziara. Twende kila mmoja tukafanye kazi, tukatimize yale yanayotustahili. Kila mmoja akifanya kwa sehemu yake, hii nchi ni bora sana kuiishi. Wengine wanasema sasa huyu jamaa mbona azungumzi mengine? Najua tuna uchaguzi mwaka huu na mwakani. Mimi sina mashaka, naamini katika wilaya ambazo wala sihangaiki nazo ni wilaya ya nini? Ya Songwe. Kazi kwenu, jipangeni vizuri watendaji, mna kamisaa wenu. Kamisaa huyu ni kama Aziz Ki, anajua namna ya kurushia mipira kijanja. Kwa hiyo kazi kwenu kumtumia na kumpelekea mipira ya kutosha. Mwisho, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.